Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tu kuweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Rais William Ruto amepoteza waziri wake ghafla. Na katika kanda hii tunaenda kuangazia ni kivipi Rais William Ruto amepoteza waziri katika baraza la mawaziri na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni na kukaribisha, ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Jumuika na wale ambao hawaja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Rais William Ruto alipounda serikali aliunda baraza la mawaziri, na sasa hivi amepoteza waziri wake mmoja kwa sababu kuna baadhi ya wabunge ambao wametishia kuondoa ama kumuondoa waziri wa afya Aden Duale. Kwa nini wanatishia kumuondoa? Kumaanisha Ruto atapoteza waziri wake mmoja katika baraza la mawaziri ikiwa shughuli hii inaenda kufanikishwa. Naomba tumsikize katibu mkuu wa chama cha ODM. Ikumbuke kwamba ODM iko katika serikali jumuishi, ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Nairobi, Edwin Sifuna, vile anasema ya kwamba sahihi zimekusanywa, ziko tayari. Wakati wabunge watarejea katika majengo ya bunge, mswada utawasilishwa wa kumuondoa waziri wa afya humu nchini Aden Duale. Tusikize.
Huyu Duale, wakati mnatoka recess, najua signature ziko tayari, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Kuna wale ambao watasema ya kwamba Sifuna yeye anapinga serikali jumuishi ama haungi mkono Rais William Ruto, ndio maana anatishia kwamba kuna sahihi ziko tayari za kumuondoa Aden Duale. Lakini matamshi hayo yameungwa mkono na seneta wa UDA ambaye pia ni kiranja wa wengi katika bunge la seneti, Boni Khalwale, ambaye amesema ya kwamba amedai Aden Duale ni mwizi. Tusikize.
President Ruto, sikia, waizi wako watatu, ninasema mbele ya hiyo kanisa. Mwizi namba moja ni waziri wako kwa maneno ya SHA, Aden Duale, mwizi.
Umesikiza mwana UDA, mwana ODM wametishia kwamba hawaridhiki na uongozi wa waziri wa afya humu nchini Aden Duale, kumaanisha kuna kile ambacho kinaendelea kutokota na huenda Duale ang'atuliwe mamlakani na rais kumpoteza katika baraza la mawaziri. Sababu ni zipi ama kwa nini Aden Duale anaandamwa? Number 1, madai ya ufisadi. Kuna hela ambazo kufikia sasa inadaiwa zimepotea kwa sababu ziliweza kulipwa kupitia mfumo ama bima mpya ya afya humu nchini SHA kuelekea hospitali ambazo haziko, non-existing hospitals. Kuna mamilioni ya hela ambazo ziliweza kuwasilishwa kuelekea mahospitali ambayo hayapo, kumaanisha kuna madai ya ufisadi katika baraza ama wizara ya afya, ndio maana Aden Duale anaandamwa. Je, shughuli hii itafanikishwa?
Kwa sababu Rais William Ruto yeye mwenyewe aliweza kuanzisha mchakato wa kukabiliana na ufisadi humu nchini. Akalenga bunge la kitaifa, akalenga bunge la seneti, huku akidai kwamba baadhi ya kamati huwa zinadai hongo ili wakati wanapofanya uchunguzi kwa uongozi wa ugavana ama magavana, mawaziri, maafisa katika serikali, wanadai hongo ili kuandika ripoti nzuri kuhusiana na uongozi katika nyadhifa mbalimbali. Lakini sasa Aden Duale ndiye amefikiwa hata kabla ya wabunge wale ambao wanadaiwa na maseneta wale ambao wanadaiwa kwamba wanamumunya mlungula mumunyu mumunyu. Sasa waziri wa afya Aden Duale, macho yote ya Wakenya yanatazama ikiwa shughuli hii inaenda kufanikishwa na kufukuzwa na kung'olewa kutoka wadhifa ambao anashikilia. Namba 2, kwa nini Aden Duale anaandamwa? Kwa hivyo namba 1 ni madai ya ufisadi. Namba 2, inadaiwa kwamba SHA haifanyi kazi. Wakenya wengi zaidi ya milioni 20 waliweza kurejista katika mfumo wa bima mpya ya afya humu nchini SHA, wakiwa na mahitaji kwamba ikiwa watagonjeka wataenda katika mahospitali mbalimbali ili kupokezwa matibabu na kushughulikiwa. Lakini inadaiwa kwamba kuna baadhi ya Wakenya wengi ambao hawajafaidika. Inadaiwa kwamba kuna baadhi ya mahospitali yameweza kufunga. Sio matamshi yangu kama Mkenya halisi, ila tu ni matamshi ya Seneta Boni Khalwale. Tusikize.
Mr. President, SHA imesababisha hospitali yetu yenye ilianzishwa 91 years ago, Mary's Hospital, imekuwa ikifanya vizuri, lakini kitu yenye mmeleta mfumo wa SHA umesababisha hospitali yetu imefunga, watu wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, mabibi zetu wanakufa, tunasikia vibaya sana.
Sasa kwa sababu SHA ama SHIF madai kwamba haifanyi kazi, ndio maana Aden Duale ako motoni sasa hivi na kufuatiliwa ili ang'olewe. Sijui kama wewe mtazamaji, ikiwa unaunga mkono Aden Duale ang'olewe kutoka wadhifa ambao anashikilia sasa hivi ama aendelee kuwa pale, kwa sababu na yeye mwenyewe aliweza kutishia na kusema ya kwamba atawafikisha mahakamani zaidi ya maafisa 185 wale ambao wamekuwa ama wakihusika katika ufisadi humu nchini. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini ili niweze kuyapitia na kukujibu hapo baadaye. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment I upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.